Leo tunakwenda kuangalia somo linalosema kuhusu uongozi. Mtu yeyote ambaye ameteuliwa ili awe kiongozi ni lazima awe na sifa hii ambayo tutakwenda kuitaja hapa. Kipindi Yesu alipokuwa anafundisha mafundisho yake, alikuwa akifundisha katika mazingira ya watu ambao walikuwa tayari na itikadi zao kutokana na yale ambao walifundishwa kabla na wazee wao waliotangulia. Katika Uyahudi tunajua ya kwamba walikuwa wakitumia Torati, lakini pia walikuwa wakitumia vitabu vingine vya desturi zao wenyewe ili kuweza kuishi maisha wanayoishi wao. Sasa kipindi Yesu alipokuwa anafundisha mafundisho yake, mara nyingi yalikuwa yanaonekana ni kama mapya katika masikio yao. Wengi walikuwa wakiyapokea vibaya, wengine wakiyapokea vizuri tu. Kwa hiyo alipokuwa anafundisha, wengine yale maneno aliyokuwa anatoa walikuwa wanayaona ni kama maneno ambayo ni mageni sana katika masikio yao. Unaweza ukaona mara nyingi kwenye vitabu ya kwamba Yesu alikuwa akijitetea sana kipindi walipokuwa wanadai maneno hayo. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, Yesu anasema ya kwamba msizani ya kuwa nilikuja kutangua Torati au manabii. Unaona ya kwamba mtazamo wa ndani ya Wayahudi ulikuwa ni kwamba Yesu alipokuja maneno yake yalikuwa ni kama kinyume na yale ambayo yalitangulia kabla yake. Yesu anakuja kuwaambia kwamba huo mtazamo sio mzuri kabisa, maana haikuwa kazi yake kuja kufanya kitu hicho. Yesu mara nyingi alikuwa akijitetea sana ili kuonesha ya kwamba hakuja kutangua chochote kile ambacho kilitangulia. Hata kwenye kitabu cha Luka kwenye sura ya 24, watu wawili walipokuwa wanaongea wao kwa wao kipindi kile Yesu alipokufa, Yesu alipowatokea katikati yao alikuja kuonesha ya kwamba habari zake na yale yote aliyoyatenda yalikuwa yameandikwa katika vitabu vya Torati na manabii. Unaona ya kwamba mara nyingi Yesu alikuwa akionyesha ya kwamba yale aliyofundisha si kwamba yanaenda kinyume na yale ambayo yalitangulia, lakini ni kwa sababu ya uelewa wa watu ndio maana yamekuwa mageni katika masikio yao. Siku fulani Yesu alipokuwa anafundisha mafundisho yake, aliwahi kusema kitu hichi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Wayahudi waliposikia maneno haya waliweza kushtuka na kushangaa sana, na wengi waliokuwa wakimfuata Yesu na kumwamini yeye kipindi hicho, Yesu aliweza kupoteza waumini wengi. Sasa kwa sababu Yesu anaposema ya kwamba msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, kwa masikio ya Wayahudi ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kinyume na maneno ya Mungu, kwa sababu Torati iliagiza ya kwamba msile nyama pamoja na damu yake, kwa sababu hiyo damu ni uhai. Sasa Yesu anaposema mtu asipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, kwa Wayahudi ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo hapo hapo wanamuona ni kama nabii wa uongo, maana anakwenda kinyume na yale ambayo Torati ilikuwa imeagiza. Yesu akapoteza waumini wengi sana kwa sababu hiyo. Hata wewe ungekuwa pale, haungeweza kuamini sana kumuhusu Yesu tena, haungeweza tena kuendelea kumfuata vizuri, kwa sababu unaona kile ulichokuwa umefundishwa kabla na kile anachokuja kufundisha ni kama vile vinagongana na haviendi sawa sawa. Ndio maana mara nyingi huwa nawaambia watu, ukiona kitu fulani unahisi kinagongana kwenye Biblia, sio kwa sababu Biblia inajipinga, ni kwa sababu uelewa wako umeishia hapo wewe. Sasa Yesu unaona alichofundisha, anasema mtu asipoula mwili wangu na kunywa damu yangu, huku Torati inasema msile nyama pamoja na damu yake. Ni kama vile Yesu anapingana na yale yaliyokuwa kabla, lakini Yesu hakuwahi kupingana na yale yaliyokuwa kabla. Sasa kipindi Wayahudi wanasikia maneno haya waliweza kumwacha. Hata wewe ungekuwa hapo, ungemwacha Yesu kabisa. Unajua mara nyingi watu wanasema watu waliposikia haya walimwacha Yesu, afu tunatiana moyo kusema na wewe usimwache Yesu. Haikuwa rahisi hivyo. Unajua sisi leo tunaweza kuamini hayo ni kwa sababu tumeandikiwa tayari, tumepata hiyo neema, tumeshakuta maandiko na tumeshahakikishiwa ya kwamba ni Mungu aliyekuwa akisema naye. Lakini fikiria kwa wale watu, hata Yesu akija anawaambia ni Mungu anasema nami, wanamwambia una ushahidi gani? Tutajuaje ya kwamba ni Mungu anasema nawe? Haikuwa rahisi sana kwa watu wa namna hiyo. Hata wewe ungekuwa na Yesu kipindi kile, sijui kama ungeendelea kumfuata, maana vitu vingi ambavyo Yesu alikuwa akivifanya, ingekuwa ni kiongozi yeyote anayefanya leo, hangekuwa na sifa za kuweza kufuatwa tena. Fikiria tu siku moja Yesu anawatuma wanafunzi wake wote kabisa, anawaambia wote, nendeni mkanunue chakula. Sasa Kwa nini asitume wawili tu au watatu au mmoja, anamwambia nenda ukanunue chakula, lakini anawatuma wanafunzi wake wote, anawaambia nendeni mkanunue chakula. Akabaki peke yake. Alipobaki peke yake akaenda. Alipoenda akaenda kwenye kisima. Pale kwenye kisima akamkuta mwanamke kahaba, tena ni Msamaria asiye Myahudi. Alipomkuta pale akaanza mazungumzo naye. Sasa wakati huo haikuwa ni kawaida kwa mwanaume kusimama peke yake na mwanamke wakiongea. Haikuwa ni kawaida kabisa. Sasa wanafunzi waliporudi wakamkuta Yesu anaongea na huyo mwanamke. Ninafikiri Petro kipindi hicho alijisikiaje? Huenda alipoona kwa mbali anasema huyu ni mwalimu au sio mwalimu? Ninaona au sioni? Yohana naye anamwambia tusogee kwanza tena tuangalie vizuri kama ni mwalimu au sio mwalimu. Petro waliposogea sasa wakamkuta ni Yesu anaongea na mwanamke, ni kahaba, tena ni Msamaria ambaye alikuwa hawapatani na Wayahudi. Biblia inasema hivi, walipofika pale walistaajabu kwa kuwa alikuwa anaongea na mwanamke, lakini hakuna aliyemuuliza unataka nini au kwa nini unaongea naye. Ingekuwa wewe leo na jinsi leo kuna Facebook, ungeshika picha unaanza kuposti, huyu kumbe Yesu alikuwa ametudanganya kabisa, sio mkweli, maana anatafuta tafuta wanawake. Haikuwa rahisi hivyo tunavyozani ya kwamba wale waliomwacha tu ni kwa sababu hivi na hivi. Hata wewe ungeweza kumwacha. Yesu alikuwa anafanya mambo mengi ambayo leo ungeyaona haungeweza kuyavumilia. Fikiria tu siku nyingine Yesu ako ndani ya nyumba ya Zakayo, watu ni wengi kabisa, wamekaa na wanafunzi wake na watu wengine. Halafu kunakuja mwanamke pale, tena ni kahaba na anajulikana na mji wote na watu wote wanamjua. Anakuja anaanza kutoa machozi kwenye miguu yake na kupanguza na nywele zake. Hivi wewe ungekuwa pale, halafu tena unaona ni kiongozi wangu. Fikiria leo yafanyike leo. Hivi utaendelea kumwamini huyo mchungaji wako kweli ambaye unaikaa pamoja naye? Hautamwamini, maana utasema huyu ni muongo, ni tapeli, ni malaya na kadhalika, na unaposti kwenye mtandao kabisa. Yesu leo sisi tuna neema kwa sababu hayo yameshaandikwa, tumeshahakikishiwa kwa nini yaliandikwa, yanatufundisha kitu gani. Lakini kwa wale ambao walikuwa kipindi hicho haikuwa rahisi sana kivile. Sasa Yesu aliposema habari za kuula mwili wake na kunywa damu yake, tunaona ya kwamba wanafunzi wengi sana waliweza kumwacha Yesu. Wanafunzi wale 12 wao nao walikuwa na mtazamo wa kutaka kama vile wamwache na kama wasimwache. Yesu alipowaona, alipoona tu mtazamo wao ni kama vile wanataka kumwacha, naye akawauliza swali, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Petro huenda kwa aibu aibu na kwa kujificha akasema tu maneno haya kwa aibu kabisa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Anasema, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kilichomfanya Petro abaki kwa Yesu sio kwa sababu ya miujiza aliona Yesu akiifanya. Petro alishuhudia sana Yesu akifanya miujiza. Alishuhudia yale yote ambayo Yesu aliyafanya. Petro alishuhudia hata kipindi Yesu anatokewa na Musa na Eliya, lakini anamwambia Yesu, sisi hatubaki eti kwa sababu tu tumeona unafanya miujiza mingi. Sisi tunabaki kwa sababu ya yale unayoyatoa wewe, maana maneno unayotoa yana uwezo wa kutupatia uzima wa milele. Hii ndio sababu ambayo ilimfanya Petro aweze kubaki kiroho. Ili uwe kiongozi bora, ni lazima uwe na chakula kinachonufaisha wale unaowaongoza. Huwezi ukawa kiongozi mwenye sifa nzuri ikiwa kile unachotoa hakiwanufaishi wale unaowaongoza. Huwezi. Ina maana kuwa Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, maneno aliyokuwa anatoa kilikuwa ni chakula bora ambacho hadi mitume wenyewe walioyasikia na kuyaelewa hawakuwa na hamu ya kuenda sehemu nyingine, walikuwa na hamu ya kubaki pale alipo. Kuna wengi sana viongozi ambao wanadai, mimi waumini wananiacha, wanatoka kwenye kanisa langu. Jiulize kwanza swali kabla ya kuanza kulalamika ya kwamba waumini wanakuacha, kile unachowafundisha, je, kinawafanya wao watamani sana kubaki nawe? Ninachoamini ni kwamba ikiwa kiongozi yeyote Anawapatia waumini kile kinachofaa, hata waumini hawataona umuhimu wa kuweza kumwacha yeye. Kiwe cha uongo au kiwe cha ukweli, ndivyo ilivyo. Ikiwa kiongozi anawapatia waumini kitu ambacho ni bora na kinawanufaisha, wale waumini hawawezi wakaona umuhimu wa kumwacha yeye. Kipindi fulani au miaka mingi iliyopita, kipindi kile Ukristo, watu walikuwa na itikadi kali kali kabisa. Kawaida ya wachungaji wakiwa ni wa madhehebu tofauti, walikuwa wanawaambia waumini wao hivi ya kwamba msisikilize mahubiri ya watu wa kanisa fulani, msisikilize mahubiri ya kanisa fulani. Ila leo hatuwezi tukabaki tena na huo mtazamo. Kipindi cha leo kila mtu ana simu yake nyumbani, sio kama hapo zamani ya kwamba mahubiri ili kuyasikia unaenda kanisani na kadhalika. Leo kila mtu ana simu yake, anaweza akasikia sehemu yoyote. So unapowakataza waumini ya kwamba wasisikie mahubiri ya watu fulani, haiwezi ikasaidia kitu, watayasikia tu hapo kwenye mtandao. Kilicho cha muhimu ni wewe kuwapa waumini chakula kinachofaa, ili hata wakiwasikiliza wale wengine waweze kubaki na kile ulichowafundisha wewe. Hata kama mzazi wa kimwili atawakataza watoto wake na kuwaambia msiende kula chakula sehemu fulani, ikiwa wale watoto wataenda kutembelea sehemu ile uliowakataza wasile, wakakuta ya kwamba kile chakula kinachopikwa ni bora zaidi ya kile unachowapa, watakula tu hata kama uliwakataza. Kwa hiyo haitoshi tu kuwaambia watoto wako usile sehemu fulani. Kama unapenda wasile pale, wapikie chakula ambacho kitawafanya hata wakiona kile kingine waseme hichi hakifai na si bora kuliko kile ambacho mama yetu anatupatia. Ikiwa wewe ni mchungaji, haitoshi tu kuwaambia waumini wako usisikie mahubiri ya watu fulani. Hapana, hatuko huko tena, yameshapita hayo. Kipindi cha leo ni wewe kuweza kuwapatia watu wako kitu ambacho ni bora, kitawafanya hata wao wasisikie hamu ya kukuacha wewe. Hauwezi ukawa kiongozi bora ikiwa hauwapatii watu wako kitu ambacho kitawafanya wakisikiliza wengine waseme ya kwamba hatutaacha cha kiongozi wetu kwa sababu ya hichi tunachopewa na huyu mwingine. Walishi watu wako kitu ambacho kinawafaa na kitu ambacho ni bora. Kuna siku moja mtu fulani aliwahi kuniambia kwamba usiwe na tabia ya kuwasikiliza watu fulani maana mafundisho yao yanapotosha. Sasa kama mafundisho yao yanapotosha, wewe nifundishe yale ya ukweli tu, nikisikiliza yale yanayopotosha nitabaki na yale ya ukweli. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri ni lazima kwanza ndani yako uwe na kitu ambacho ni bora, na hicho ulicho nacho uweze kukitoa kwa waumini wako, ili hata wakisikiliza wengine wasiweze kuwaendea. Hata kama utawapatia waumini wako sheria kalikali kuwaambia usifanye hivi, usifanye hivi, usiende kwao, usifanye hivi, haitoshi hiyo. Ni kuwapatia tu kitu ambacho kinafaa, wale wengine wakija wasiweze kuwakamata kwa urahisi sana. Wapatie waumini wako kitu ambacho ni bora zaidi, hata wakiwasikiliza wengine hawataenda. Usije tu kuwaambia kwamba msiwasikilize watu hao, msiwasikilize. Leo tuna mtandao, hauwezi ukauzuia mtandao. Kila mtu ana simu yake, anaweza akaamua kwenye YouTube, anaenda anaandika tu kitu fulani na mahubiri hayo yanakuja, anaanza kuwasikiliza. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kumpatia chakula kinachofaa. Akiwasikiliza wengine, yale anayoyasikiliza yasiweze kumbabaisha na kumfanya atoke katika kile ambacho uliweza kumfundisha. Kwa hiyo wapatie watu wako kitu ambacho ni bora zaidi, wapatie chakula ambacho kinafaa na kinanufaisha afya zao. Mungu awe pamoja nao.